Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tasin Mim. Tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Sadaqallahul azim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kubwa kuja kukutana tena sehemu kama hini na kwa jambo kama hili na kwa mwezi kama hunu. Ni wengi waliokuwa wao wanastahiki zaidi waifikie hii Ramadhani, lakini likulli ajalin kitab. Mwenyezi Mungu asema kila mtu ana tarehe yake. Likulli ajalin kitab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani likulli ajalin kitab, yani kila mtu ana tarehe yake. Kwa hiyo wale ambao kwamba hawakuafikiwa wako chini ya ardhi, si kuwa ni dhulma Mwenyezi Mungu amewadhulumu, wana Ramadhani zao walozifikia. Na leo Ramadhani kama hii, tarehe kama hii, wanaulizwa Ramadhani ulikifanya mambo gani? Ramadhani ulikiipa kipaumbele kiasi gani? Ramadhani ulikuwa na matendo wewe kiasi gani ukiitendea? Uliipa heshima na kuikadiri Ramadhani kwa muda kiasi gani? Na kuna watu leo wajivunia, wajifurahikia, wajishashia, yani waona sasa ile natija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Kulu washrabu bima aslaftum fil ayyamil alkhaliya. Sasa kuleni, lakini chakula chenyewe payment ni kitambo. Peponi si kama duniani. Duniani utakula kisha ulipe. Peponi lipa kisha ndio utakula. Hata kuna hoteli nyingine zimeigiza igiza peponi, mwanzo walipa buffet kisha kula utakacho. Mwanzo lipa. Na ndio wenye akili. Sio wewe kula malipo baadaye. Hii dunia. Dunia ni supermarket. Tukua utakacho. Umesikia Said Majidi? Ukiingia pale supermarket angata wewe tia tu kinachokufaa na kisichokufaa, lakini kule kwenye kashia utakilipia kimoja baada. Hakuna mwambie mimi nimetukua hichi ilikuwa wataka kukitukua lipa, hutaki ndio duniani.
Wewe fanya utakalo, lakini kila ulifanyalo utakwenda kulilipia. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, thumma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kisha mutatekelea. Tekelea nini? Ni every single thing, kila kitu kidogo kikubwa kina malipo yake, utalipwa. Hakuna cha kupita bure bure. Hakuna kitu duniani umekifanya kikapita bure. Hakuna. Hata smile. Ibn Abbas asema wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila jambo kubwa na dogo laandikwa. Akaambiwa ni lipi? Akasema kabir ni kucheka. Ulicheka kwa ajili gani? Kumdharau mwenzako au kumtia furaha mwenzako? Ulismile kwa lengo gani? Kumuonesha kwamba umefurahi kuonana na yeye au kumdharau kuona? Hakuna. Wewe ni kitu gani? Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alisemaje, fala taqul lahuma uf, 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 sikusema uf, ah. Sasa ingine mtu asikia ah, ile ah, amekutafa uyaandikwa. Ulisema ah, kwa nini ulisema i? Subhanallah. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema hata kile kitunu cha mgonjwa ima kimwongezee thawabu au kimpunguzie thawabu. Ile kitunu, Mungu naye maone wa kumpa matatizo ila mimi. Subhanallah. Yani hakuna matatizo katika ulimwengu ile yana mambo mawili, ima ya kuongezea daraja. Wajua kuna thawabu hazipatikani kwa kuswali. We swali mpaka upindukie, kuna daraja fulani huzipati. Kuna daraja, yani mitihani imewekwa kwa malengo mawili, ima litadhibi au litahdhibi. Ima ikutengeze wewe, ikusafishe wewe. Sasa ule moto saa ingine uwekwa nkuchoma, saa ingine uwekwa nkutengeza. Dhahabu haitengezi bila baada ya kufanywa nini? Kuchoma. Sasa si kila kuchoma nkuharibu, kuna kuchoma kwingine ndio kufanya nini? Saumu imewabana. Kila kuchoma sio kuharibu, kuchoma kwingine ndio kufanya nini? Kutengeza. Kama kupuliza, si kila kupuliza ni kuzima, kupuliza kwingine ni kufanya nini? Kuwasha. Sasa kule kule kupuliza, kuna mshumaa atakauzime, kuna moto atakaufuke, utaupuliza. Subhanallah. Jambo ni lile lile, lakini saa ingine latumika kwa uzuri na saa ingine latumika kwa ubaya. Sasa ule moto, sasa mitihani ni nini? Nini Mungu anatuletea, lakini wengine anawapa mitihani ni kichapo. Kuna wengine mitihani ni kuwainua daraja. Ndio waambiwa al-ibtila'u imma litadhibi wa imma litahdhib. Hadhab, hadhab ni kukitengeza. Ukisikia madrasa tu tahdhib, yani ni madrasa ya kutengeza watu, ikiwa uharibu sijui, lakini asli at-tahdhib ni kukitengeza kitu, tahdhibul akhlaq, kutengeza tabia. Sasa sisi binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tupitiwe na misimu tofauti tofauti, lakini hii ni misimu inayotupitia sisi tofauti tofauti, ima yaja ikawa ni hujjatan lana au hujjatan alaina. Hakuna anayepewa matatizo mtihani. Angalia Mtume swalla sallam, ndio alikuwa hadithi inaielezea, alisemaje? Ma min muslimin yusibuhu musibatan hatta shauka yushakuhu, hata miba ukimdunga. Ndio wanazuoni akasema wale wanawake wakiingia kwenye hedhi kila siku futa madhambi. Kila mwanamke akiingia kwenye hedhi sasa, nyi hamujui wanaume, si hatujui, lakini na nyi hamujui namna ya wafutia madhambi hiyo hedhi. Ile hedhi wafutia wanawake madhambi hedhi. Na kama Mungu aliwajua kwamba hawa shati ndio wawekee jambo, watake wasitake litawafutia madhambi, manake wana madhambi mingi zamani, sasa tunayo sisi. Manake wanawake walikuwa, yani mwanamke waketi zaidi ya watatu wasisengenye, ilikuwa hao wanawake wa peponi moja kwa moja. Lakini siku hizi wanaume, siku hizi wanawake waweza kuwakataza wanaume, jamanini wanaume, la punguzeni kusengenya, jamanini wanaume, la punguzeni umbea. Yani zile tabia zilikuwa za kike kike, zote tumekuwa nazo sisi. Bado kubadilika system tu. Kivipi system?
Unaona wanawake Mungu amewajalia. Sisi wanaume tukilia, mwanamume yote akilia mpaka ashike afanye namna hii. Na mwanamke akilia ufanye namna hii. Hamjatamali? Mwanamume yoyote akilia, kila mwanamume mpaka afanye namna hii. Unajua kwa nini? Na mwanamke akilia mpaka afunike mkono. Na hakuna weza kulia akainua macho juu. Shaona mtu akilia haitokei. Na ndio nikawaambia, kama makumbuka Ramadhani moja tuliweka darasa hapa kila Jumamosi tuelezea malezi ya watoto. Unajua mimi moja katika professional yangu ni malezi kwa watoto. Ukimwona mtoto ulia, wewe usimwambie nyamaza, mwambie angalia yule. Akiinua kichwa juu atanyamaza yeye mwenyewe automatically. Haiwezekani kulia na kuangalia juu. Mungu amejalia ataka ukimlilia usimuoneshe sura zako, ainamisha kitu. Ingawa hakuona, kwa sababu mtu akilia yuasikitika. Na ndio hata wale Waswahili wakakwambia ukitaka kumchinja nyani usimwangalie, maana yake atakuhuzunisha. Na ule Nabii Ismail alimwambia babake, ikiwa atakunichinja usiniangalie, nigeuze uso. Sasa Mwenyezi Mungu akaweka hikma, wanaume tukilia tufinike macho, kwa sababu madhambi mingi tutayafanya kupitia macho yetu. Na wanawake Mungu akajalia kila akilia wafinike mdomo, kwa sababu madhambi mingi ya wanawake ni nini? Sasa bado kidogo tutabadilisha. Manake wanaume wa Mbeya sisi, wanaume sisi twasengenya sisi. Sasa yale madhambi ya midomo yote tunayo sisi. Sasa hivi sasa utaona wanaume wakilia. Sijakwambia ukimwona mwanamke hulia, mwanamume hulia amefunga mdomo, nene huu ustadhi yule aliyosema ustadhi huyu unaonesha. Yaweza ikatokea kinyume. Hili si qala Allah, ni maumbile tu Mungu ametujalia. Wanaume wakilia ufinika macho, wanawake wakilia ufinika midomo. Hii ni maumbile Mungu ameyajalia, lakini yaweza kwenda kinyume. Naam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hata shauka, miba, yani wewe angalia Mwenyezi Mungu, yani tatizo lolote Mungu ameliweka lije likuinue daraja wewe, lakini ikiwa kwenye lile tatizo utasoma. Kusoma ni vipi? Usilihukumu tu tatizo. Wajua sisi mathalan umetoka na gari mpya showroom, hujafika nyumbani pancha pa. Hasadi hiyo. Halokuambia wewe una hasadi nani? Hebu mwanzo angalia hizi pesa umezipata kwa njia halali, hukumpigia mtu dharba, hukumdanganya mtu, hukusema urongo. Pengine ni adhabu Mwenyezi Mungu ataka kukupa. Wajua pale unapo mwenye akili ni pale anapopindwa na sehemu hasemi ina neno. Lazima angalie what happened to me, kuna nini, mimi nina tatizo gani, mbona nilikuwa sikuzoea. Lakini ukidharau mara ndo hapo hatataka. Ulidharau, Mungu alikuletea attention please. Si leo kuna vitu vimewekwa, ukipita na kitu kina moshi moshi unasikia alarm. Cha, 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 cha. Kule Maka siku moja tumekwenda, kuna jamaa mmoja zumba zimewekwa no smoking, mekuya na chetezwa sauti zeudi hata zitanda ziene mai metutosea tosea zitanda. Mwambia bosi we, mimi na maone no smoking, yani usivute sigara. Sasa huu moshi huu sigara kwa nini nani? Sigara utoa baridi. Ati ameona imewekwa chapa cha sigara kaona ni muhimu ni sigara, lakini udi hawe ile chetezo udi wa, moshi wa udi na moshi wa sigara mwingi ni upi? Na kwambia chumba kimekuwa lakanya lakanya kwa mai. Sasa Mungu hukuwekea indhari kusudi ili wewe ufanye nini? Ukae utaamali, kuna nini, what is going on, kwaendelea nini, kitu gani cha zaidi kimezidi. Lakini wewe kwa haraka upesi ni hodari, manake we mtume, we malaika, huna madhambi. Nini zaidi? Hasadi bwana, watu watuendeme bwana, mihasidi mingi, watu hatufai kupata kheri. Ya akhi, usudiwe wewe kwa hiyo gari moja ulionunua, watu wana magari 100 hawakupata pancha hata moja. Subhanallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu saa nyingine hutuletea ini indhar, angalau turudi nyuma, angalau tuzingatie. Mwenyezi Mungu atutakabalie, na kwa tuna madhambi Mwenyezi Mungu atufutie, na wale wazee wetu, ndugu zetu, majamaa zetu, marafiki zetu waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awalipe mema yao waliokuwa wakiyafanya ndani ya Ramadhani, na yale majongo majongo yao walioyakosea ndani ya Ramadhani Mwenyezi Mungu awasamehe.
Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atutakabali, atupe husnul khatima. Mara hii ni darasa tutaenda na tafsiri ya Suratul Qasas. Suratul Al-Qasas. Suratul Qasas jina lenyewe lajieleza. Qasas ni mkusanyiko wa visa. Lakini cha ajabu hamuna visa vingi kwenye sura hii. Bali kuna sura nyingine kama Suratul Anbiya ina visa vya mitume wengi kuliko hii Suratul Qasas. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma wakati anapoita kitu huwa kuna malengo fulani. Wajua haya majina ya sura hayakutolewa tu, bali ni tauqifia. Ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu, hii sura iite suratu fulani, hii sura iite suratu Maryam, hii sura iite suratul Baqara. Ingawa tukio la Baqara ni dogo sana, lakini iite ni Baqara. Hii sura iite Al-Kafiruna, ingawa ni watu watatu tu Mtume alikizungumza nao. Sasa haya majina ya sura ni tauqifia, hayakuja tu hivi hivi sudfa. Wajua wewe zingine unaweza kuambia address, tuandike address gani? Mimi naona afadhali tuandike onwani, tuandike kadhaa kadhaa kadhaa. Ukiulizwa pengine hata huna lengo la maana. Sasa lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwenye hii Suratul Qasas kuna kisa cha kuonesha ndani ya sura hii va watu wa aina mbili. Yani power iliyopatikana ndani ya ulimwengu ambao haijatokea mfano wake, na vipi Mwenyezi Mungu alivunja. Na tajiri, yani Mwenyezi Mungu katika sura kama hii atuzungumzia mtoto dhaifu maskini. Kwanza kule kuwa ni mtoto, manake urongo tuatilie mbali kwamba fulani ni rahisi. Yani kijana chake kidogo kije mbele yako kikuanze kutolea koromo koromo, utakikata mbao mawili, ima ukimalizia hapo hapo au kitanyamaza. Sasa mtoto mdogo tena maskini, walideni mtuzi kardha, apambana na super power haijatokea katika ulimwengu na aiangusha. Sura kama hii ni yatuelezea multi-billionaire ambaye hajatokea katika ulimwengu kwa pesa, ikiwa funguo zake zilikibebwa na watu 40, yeye yamuona mtu ubebewa business card, ya business card ataibeba mwenyewe. Ushaona mtu kwamba huyu kazi yake kumbebea business card tu bwana. Business mazitaje? Ndio hiyo business card zile za address sio? Mimi manake ninayo hiyo, lakini kuna ile ya kwenda benki kutoa senti ile yaitwa hiyo. Basi mimi naona niko kwenye ulimwengu mwingine. Saa ingine nitarabahisheni, mimi naweza kuzungumza kitu nikaona nimepatia kumbe sipo. Mimi unazungumza, mimi naona business card ndio hiyo hiyo ya kutoa senti, kumbe business card ni zile za kumganyia mtu, kwambia hii ndio address yangu. Said Majidi, faida ya kuwekwa hapa nini wewe? Au na wewe kama mimi una business card tu huna ATM card? Mungu atatupa. Mungu atuonesha mtu aliyokuwa na zile funguo za kwenda kutoa pesa zabebwa na watu 40. Hebu niangalie ni utajiri aina gani wewe? Na yuwapambana na mtu hata hiyo business card hana, sio ATM card. Lakini Mungu mimi na wewe tutataka tufanye ujeuri tena. Ona Mwenyezi Mungu ataja akakwambia mimi kuna sura nimeita Suratul Qasas. Lengo na madhumuni, wewe ukiwa ni mfalume, wewe ikiwa ni kiongozi, wewe ikiwa ni raisi, wewe ikiwa sijui ni msimamizi wa county, sijui nini, sijui nini, sijui nini, elewa, jua kulikuja kiongozi, wala hatotokea mtu ana uongozi, wala hatotokea mtu ana power Kama hoyo, lakini nguvu yangu hakuna weza kuishinda. Subhanallah. Je, na wewe utaedheka na kisa kama hichi nitakachokuelezea, au na wewe utapotea? Kisha Mwenyezi Mungu azungumza na matajiri. Nyinyi matajiri, msijigambe, msijikue, mukasema hey, tuna pesa zetu bwana, mwezi kutupeleke, tutafanya tutakayo, tutatenda tutakayo, tutapelekesha tutakayo. I have my money, nina pesa mimi. Una pesa gani wewe? Kuna pesa kama alikuwa nazo Karun? Karuni alikuwa na pesa za kisawa sawa, pesa kwa maana pesa, mpaka Mwenyezi Mungu aelezea kwamba inna mafatihahu, zile funguo tu zikibebwa na watu, tena si watu kama kina sisi, usbatun ulil quwa, mibaba. Siona leo watu wakitukua mabodigadi, utukua mabodigadi ilo shiba, si ndio? Na pengine ukilishtua likala kona. Lakini Waswahili kwambia zita ndaro, yani ile kumuona mtu, usimuone mtu bana amepasua pasua ukamwogopa. Kuna wengine ukwambia bana mimi sikuzoea kupiga na mbele za watu, kumbe muoga. Wallahi, lakini tu ile zita ndaro kwamba tisha yaitwa tisha toto, si ndio? Muona mtu akitembea na trot namna hiyo, lakini kukitokea ukweli baba. Na hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja kwenye jihadi alimuona sahaba anatamba, yani yotembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hadhihi mishya fi hadhihi alhala yuhibbuha Allah wa rasula. Kutembea sio kwenye jihadi kila mmoja kupanga wewe kukua. Hata kama una sukari usijifanye mnyonge mnyonge, tembea namna hiyo. Leo utatuona leo, ndio atakiwa. Sasa Mtume akasema katika nyanja kama hizi, mwendo kama hunu, Mungu na mtume aupenda. Yani katika mambo ya kheri yatakana uonekane uko jaldi, yani uko ngangari. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha ndani ya Qur'ani, ambayo tutakuja kuelezea kwa makini, nguvu mbili, nguvu ya ufalume na nguvu ya nini? Ya pesa. Na hivi vitu viwili, innal insana la yatgha arraahu staghna. Angalia na tabiri iliyokuwa ya ndani sana ya Kiqur'ani. Mwenyezi Mungu hajasema mwanadamu anapokuwa kweli amekamilika, asema mwanadamu yuwapotea akisha kuanza kujiona, hajafikia yeye tu kajiona. Lao Mwenyezi Mungu asema anistaghna, akiwa kweli amekamilika, yeye tu anajiona, ni maoni tu yake yeye, anajiona sasa anazijisenti senti, anazijipesa pesa, sasa amepata cheo, sasa anaitwa mheshimiwa. Sasa wewe si ule jana ulikuwa ukituambia sisi, jamanini, tafadhalini, kwa hisani yenu nichagueni, nitawasaidia. Leo umeona tu kwamba umeanza kupata ni MCA kamwe hono, hata si ubunge. Kiwa wale saini 100, we saini 5 utakwenda na maji. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa haswali, na Mungu amemfungulia na wanyama wengi. Siku hiyo mke wake akakaa naye, akamweleza, mume wangu si sawa, Mungu amekupa neema kama hizi, kwa nini huende msikitini na wewe ukaswali? Mimi sijui. Amwambia wewe nenda, wewe angalia watu wafanyayo na wewe, maana najua kuuliza hutouliza. Hasa matajiri wana haya sana kuuliza uliza. Mimi ndo kawaambia hapa, mtu usiulize useme ustadhi mimi, sema kuna rafiki yangu amenituma. Na mimi sitokwambia mletee rafiki yako, nitamjibia rafiki yako kamwambie. Ili mradi tuulize, au sio? Na nyinyi msimhukumu ule mtu kasema ni yeye mwenyewe amesema, rafiki yangu amesema. Sasa huyu bwana akaja msikitini kuswali, akirudi nyumbani kuna mbuzi imekufa. Siku zote mimi sende msikitini hakufi mbuzi. Yo nimekwenda kuswali mbuzi imekufa. Kana lakini mke wake akamwambia, matokeo pengine alikuwa kigonjwa gonjwa. Haya. Alasiri akaenda msikitini, akirudi mbuzi imekufa.
Yani hawa mbuzi badala sasa wazaipata wamekuwa hufa. Akaenda magharibi, akirudi mbuzi imekufa. Akaenda isha mke wake, lakini humpa moyo, yeye huenda tu mpaka kikabakia kibuzi kimoya tu sasa kijidogo. Sasa ni ameketi mwenyewe ametafshika kweli kweli, kile kibuzi upite kwa huku kipita, akamwambia hey, we takbiratul ihrami peke yake hukutosha, hata rakaa nyingi wewe keti utulie pale. Sasa kuna watu, yani kuna watu wao hujiona kwamba ndo wamefika, kumbe ni cheo chake cha MCA tu, hakihitaji hata maandamano, hakihitaji saini za watu wa msikitini tu, akitia kuisha. Yakhi, Mungu atuletea sisi Waislamu hizi aya, hizi sura, ili na sisi tuedheke. Laqad kana fi qasasihim ibra ma kana hadithan yuftara. Mwenyezi Mungu asema haya maelezo ni mazingatio, uzingatie wewe, haswa ikiwa utokako kubaya, utokapo ulikuwa hali duni, hata kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukumbuke umetoka wapi wewe na wenda wapi, uko kwenye hali gani, na wewe sasa hivi watu waishi kihali gani? Je, wamshukuru alokutoa kwenye hali ile akakuleta kwenye hali kama hii? Innal insana la yatgha arraahu istaghna. Sasa ni lazima sisi tuwedheke kwa haya maelezo. Lakini kabla ya kuingia katika haya maelezo, kwa nini mimi nikachagua hii sura? Baada ya kueleza hii sura ina umuhimu wake, kwa nini? Kama makumbuka nyuma tulielezea kisa cha Nabii Allahi Yusuf. Makumbuka vizuri? Kina mafungamano makubwa kile kisa cha Nabii Allah Yusuf na kisa kiloelezwa cha Nabii Musa katika hii sura. Ndugu zangu, Muislamu atakiwa anaposoma Qur'ani atamali zile aya. Usisome Qur'ani kwamba mimi nataka nimalize juzu. Soma Qur'ani kwamba mimi nataka nielewe naelezewa kitu gani ndani ya Qur'ani. Utamali, uzingatie, ufikirie. Na kila ukifanya namna hii, mbona hukule nyuma nimesoma aya kama hii hivi hivi, imeelezea hivi hivi, kuna nini mbona? Wajua sisi zamani tulikuona ile fabi ayyi ala rabbikuma tukadhiban ni just repeat tu, ni kurepeat tu. Kumbe kila moja maana yake yaelezea maana makubwa zaidi kuliko ile ilikuwa ya kwanza. Lakini sasa fabi ayyi ala rabbi, wewe na umekuwa kama fabi ayyi. Maana hata Waswahili, Mswahili kwambia, yani ukimwambia jambo kila siku kwambia hawe nawe umekuwa kama fabi ayyi alai ha. Yani sisi Waswahili zingine Qur'ani huitumia tutakavyo, wallahi alazim. Au hatusemi sisi Waswahili, si hiyo nyinyi watu wa Kimombasa, sisi hamu kule utasikia mtu kumwambia ah, ule naye fabiai, manake neno ni hilo, kwa sababu fabiai ala rabbikuma tukadhiban, kwa sababu yeye ameisoma ni ibara, lakini hakuisoma maana. Na kwa nini Mungu ailete tena? Mungu hawezi kukariri kitu ila kwa maana ya kuna maana ya kukuzundua wewe muhimu sana katika kule kukariri. Ni kama pale mwambie hapo, Bwana nakukumbusha, Bwana nakukumbusha tena. Haimaanishi tena kukumbusha kule kwa kwanza na huku kwa pili ndiko kule kule kumoja. Lazima kuna tofauti. Baadaye sasa tunakwambia nimekukumbusha sana, sasa sina tena. Tumefahamu? Sasa unapoelewa zile tofauti za kwamba kwa nini hapa kumeelezewa hivi na kwa nini, kwanza ya kupa wewe uipende Qur'an. Jamani, Qur'ani kumbe ni raha bwana. Qur'an, na ndiyo hakuna aloielewa Qur'ani akashiba nayo, na hakuna aloielewa kitabu kingine chochote isipokuwa Qur'ani na hadithi akakisoma tena, unatosha. Nimeshakielewa mimi, nakijua in out, nakijua from A to Z. Hata sinema Ukiangalia wewe mara ya kwanza, mara pili, ukamwambia hii sinema bwana nzuri, mwambie bwana nataka uiangalie mwezi mfululizo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ajua kwamba hata nikiangalia kwisha elimu ni ile ile iliyokuwa, lakini Qur'ani kila ile aya ukiisoma ya kuzundukia maana tena makubwa zaidi kuliko yale ulikuwa ukiyajua. Na angalia kwamba Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndo aloziumba akili. Tukua tafsiri za Qur'ani zote, utamwona kila mmoja yuelezea ile aya kwa maana ambayo ibara na hata matamshi siyo yaloelezwa katika sura ile, na yote yaishiria maana sawa sawa. Tofauti iko wapi? Tofauti ya alaka yangu mimi katika kumfahamu Mwenyezi Mungu. Wajua hatufanani katika kumfahamu Mwenyezi Mungu. Kila mmoja yuamfahamu kwa kadri ya elimu aliopewa na Mwenyezi Mungu katika kumfahamu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wa'allamaka ma lam takun, na sisi akatwambiaje? Allama al-insana ma lam, allama al-insana. Nani allama al-insana? Lakini wakati ilipokuja kwa Mtume aliambiwa wa'allamaka, alikukusudia haswa wewe. Wa kana fadlullahi alayka adhima. Tumsalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hiyo hakutotokea atakaye kumfahamu Mwenyezi Mungu alivyo ila yeye Mwenyezi Mungu. Lakini hakutotokea katika wanadamu atakayeweza kumfahamu Mwenyezi Mungu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadaye sisi twamfahamu Mwenyezi Mungu kwa kadiri ya sisi kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadiri yako wewe kumfahamu Mtume, na huwezi kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ila kwa kadiri ya fungamano lako wewe na yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila anayekuwa ana fungamano zaidi na Mtume yuamfahamu zaidi Bwana Mtume, na ukimfahamu zaidi Bwana Mtume ndipo pale waja kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri ya kumfahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapokuwa wewe wataka kuelewa maana ya Qur'ani, bila shaka itakufikisha uipende ile Qur'ani. Miskini kuna vijana hawajaelewa, lakini wameipenda Qur'ani kwa kuwa amesomeshwa Qur'ani ujanani, na hii siku moja tutakuja kuielezea athari ya watoto kuwasomesha Qur'ani kuanzia udogoni ina athari gani. Katika visa ambavyo kwamba vina athari sana ndani ya Qur'ani, yani viko very, mnahitaji sensitive, si ndio? Ndio, yani zinakuathiri ukizisoma katika Qur'ani. Hakuna kama kisa cha Al-Karim Ibnul Karim Ibnul Karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja aliulizwa ni mtu gani mtukufu? Akamwambia Al-Karim Ibnul Karim Ibnul Karim ni Yusuf. Manake Yusuf ni mtume, babake ni mtume, babu yake ni mtume, na babu yake tena ni mtume. Ishaq, Yaqub, kisha Ibn Ibrahim. Ha, kuna nasaba hot cake, hotline, sijui mnahitaji hotline. Kuna hot cake na hotline, sio? Hot cake ni keki moto. Ha? Sasa hot ni moto, cake ni keki. Sasa waje mambo yote. Ha? Nzuri zaidi. Hiyo hakuna nasaba nzuri zaidi kama hili ya Nabii Allah Yusuf. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alisemaje? Nahnu naqussu alayka ahsanal alqasas. Kwa nini kisa cha Nabii Allah Yusuf kikawa ni ahsan alqasas? Yani ndio kisa hakuna bora, yani ni kisa kilofuatiliwa kwa uzuri zaidi ndani ya Qur'ani. Sio kisa bora zaidi, ahsan alqasas, alqas at-tatabu'i, kufuatiliza. Maanake kisa cha Yusuf ndani ya Qur'ani kimeelezwa from A to Z. Visa vingine vyote utakipata huku na huku, shopoa huku, kashopoa huku, lakini katika surati Yusuf kwanza hakukutaja kisa ila chake yeye peke yake.
Kisha kimeelezwa mwanzo mpaka mwisho. Hivi visa vingine utakuta kisha huyu actor alipotea akaenda mara amezuka tu, hatujui alikuwa jela, alikuwa mashamba, alikuwa wapi. Utaona tu kwa kijana mara huyo ameshakuwa mtu mzima. Hata nakumbuka siku moja wakati ni vijana, kuna sinema za bure huoneshwa actor ukimbia kijidogo, mara hilo limekuwa barobaro. Jamaa salala, watu danganya, mwambie basi utaweza keti miaka 16 ngoja balighi hapa. Si afadhali mara moja twende zetu keti miaka 16, mara moja amebalighi, na mara moja mwambia msijali, na sasa yeye watakufa. Sasa Suratul Qasas ni kisa cha Nabii Allah Musa kupambana na Firauni na nani? Na Karun. Nabii Allah Yusuf, kule nyuma tulielezea Nabii Allah Yusuf. Nabii Allah Yusuf na Nabii Allah Musa wana alaka kubwa sana katika tarehe yao. Kiupande gani? Naam. Kwanza mitume wote hawa ni katika Banu Israil. Israil ni babake Nabii Allah Yusuf. Huyu ndio wa kwanza alioitwa Israil. Kullu ta'ami kana hillan illa ma harrama. Angalia, hakunena illa ma harrama Banu Israil. Angalia Qur'ani ilivyokuwa hodari, kwa sababu aloharamisha ni mwenyewe tu Nabii Yaqub. Illa ma harrama Israilu ala nafsihi, hakunena nafsihim, si wao Banu Israil. Huyu Yaqub alikiitwa Israil, yeye mwenyewe ajiharamishia, kanena mimi kwetu si kuna watu kwetu kule kula makatwa hawali samaki, sijui kuna watu hawali nyama mbuzi, kuna wengine hawali kondoo, kuna na, si ndio? Kuna watu wamejiwekea mipangilio kwamba sisi kwetu marufuku kula kitu fulani, na kuna watu mashallah hawali sumu tu, majiwe ukiwachemshia watakula. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba kullu ta'ami kana illa libani. Angalia, angalia tabiri. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme libani Israila? Kwamba mujue saa ingine kule kusema sisi ni chama fulani, kosa atakalo kulifanya yeye lanasibishwa kwenu nyinyi. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasemaje? Wa idh najainakum min ali Firauna. Kwani aloweka adhabu ni ali Firaun, ni Firauni mwenyewe? Mimi nawauliza, Firauni ndio aliota ndoto. Ndoto aloiota kwamba kuna kijana atazaliwa katika Banu Israili atammaliza ufalume wake. Firauni akatoa amri kwamba hey, kila anayezaliwa afanye nini? Achinjwe mtoto wa kiume. Alotoa amri ni nani? Lakini wenye kupitisha amri ni nani? Ni hawa kanjoo, hawa walioko tini hawa. Sikusudi kanjoo watu wa manispaa, yani hawa tini hawa. Hawa tini, hawa polisi hawa bwankurutu, sio wakula kurutu. Si amri kutoka kwa mkubwa wa, kutoka kwa Kindiki, si ndio mkubwa wa interior? Akasema sasa sijui anayefanya nini, shika yeye. Yeye ashiki, yeye atatoa tu. Lakini sasa hawa watini hawa, usiseme mimi ni amri tumeamrishwa, si mimi. Mungu akuonesha katika Qur'ani, wa idh najainakum min ali Firaun. Angalia aya nyingine, Mwenyezi Mungu asema udkhulu ala Firaun. Hao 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 wa chini hao, tieni moto. Kwa nini kila mkipewa amri msiangalie Mungu asemaje? Sema sikuambii, sasa fanyeje? Fanyeje utakwenda motoni? Udkhulu ala Firaun. Mungu hakusema hata muingizeni Firauni. Udkhulu ala Firaun ashadda aladhab. Ala wale wa support, wale wenye nyinyi mwenye kupelekwa, pigeni, fanyeni maandamano, tukaneni, nyuona sisi bwana tuntumwa. Nyinyi mlotumwa ndo tuwatakao. Angalia Qur'ani yatuwekea wazi. Usitumike tu wewe katika lisokuwa na kheri, ukaona kwamba kesho leo utakwenda kujitetea, si mimi natumwa, ni contact. Alokuambia weke contact hiyo. Sasa kuna alaka kubwa baina Ya tukio la Nabii Yusuf na tukio la Nabii Musa kwa mambo kadhaa wa kadhaa. Nabii Yusuf ni mtoto wa Yakub, ambaye Yakubu kama tulivyosema ndo alikiitwa Israeli. Na huyu Yakubu alikuwa na watoto 11. Mmoja katika watoto wake akiitwa Lawi. Siku ile tulielezea majina yao wale ndugu zake. Lawi. Huyu Lawi ndiye babu yake Nabii Allahi Musa. Yani Nabii Allahi Musa, endelea wewe, bin Imran, endelea endelea, babu wanne utampata ni nani? Ni huyu Lawi. Lawi ni ndugu yake Nabii Yusuf. Na ajabu huyu Lawi tulielezea katika kisa cha Yusuf, ndio alikuwa akimpenda sana Yusuf. Ndio yeye alosema la taktuluhu, msimuue, mtieni ngaa kisimani. Maana jamaa alikuwa ameshapanga kisu. Wallahi kuna watu hawana imani akhi. Mtoto mdogo mtaka kumtinda akhi, simtinde mambuzi. Huyu Lawi akawa na imani, msimuue, mtieni kisimani. Kuna mukarana, ikiwa wakumbuka. Mukarana nini? Yani kuna kufanana baina tukio la Nabii Yusuf na Nabii Musa. Kivipi kufanana kwenyewe? Nabii Yusuf wale ndugu zake walimchukua wakamtupa wapi? Kisimani. Kisima kawaida ni shimo lenye nini? Tupo hapa? Shati uwe na mimi makini hapa. Nabii Yusuf alichukuliwa akafanywa nini? Akatupa kwenye nini? Kisima. Kisima ni shimo ambalo lina nini? Likiwa hakina maji hakiitwi kisima, huitwa shimoni tu, si ndio? Nabii Musa alitukuliwa akatupwa kwenye mto. Huyu alitupwa na huyu, huyu alitupwa na huyu alitupwa. Sawa? Tuko hapa. Huyu alitupwa na huyu akatupwa. Tumefahamu? Lakini sasa tofauti iko mahala hapa. Walomtupa Nabii Yusuf ni ndugu zake. Walomtupa Nabii Yusuf ni nani? Ndugu zake. Alomtupa Nabii Musa ni mamake. Hapa kuna tofauti. Walomtupa Nabii Yusuf walimtupa kwa chuki, kwa hasade, kwa bughdha, kwa kutarajia apotee amalizike. Huyu kama hawakumtupa angeishi vizuri, wakaona wamtupe ili amalizike. Nabii gani huyu? Nabii gani huyu? Yusuf. Nabii Musa alitupwa na mama. Huku Yusuf tumesema alitupwa kwa ajili ya chuki na matukivu na kinyongo. Huyu bwana akikaa hapa sisi hatutopata nafasi kama wafanyavyo watu. Huyu bwana akiwekwa hapa kazini sisi hatutaweza kujepa, sisi hatutaweza kutia magoli, sisi hatutaweza kusijui kufanya madili. Huyu tumtoe kivyovyote, tumtoe kazini hapa au tumtoe ulimwenguni. Wangapi wamepotezwa makazini kwa ajili ya tamaa kama hii? Mungu aeleza haya kwamba mambo yapo. Walianza ndugu kumfanyia ndugu yao. Huyu bwana atatukulia nafasi ya mapenzi kwa babetu. Huyu bado ni mtoto mdogo, hata kuni hawezi kwenda, na ashaweza kuchukua position kali kwa baba. Je, huyu atakapokuwa sasa ndio aweza kupanga mahesabu, aweza kuprogram kadhaa na kadhaa na si uona sasa hapa haya yako kwenye makazi, haya kwa matatizo yako mpaka misikitini. Nasalullah salama wa afya. Ule shekhe hapa tusipomharibia, baba hii Mombasa yote ataiteka. Sijui ala haula wala quwwata. Wewe wafanya kazi kwa ajili ya Mungu au wafanya kazi kwa ajili ya watu? Angalia Mtume swalla sallam alimwambia Sayyidina Ali, ya Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida. Maanake usiwe na hamu na population, kuwa na hamu japokuwa mtu mmoja tu awe atamwamini Mola wake, that it is enough for me. Lakini leo Hakuna kitu kibaya kama chuki, hakuna kitu kibaya kama kinyongo, hakuna kitu kibaya kama hasad. Sasa Nabii Musa alitupwa, lakini ilikuwa kubakia ni hatari kuliko kutupwa ndio kuokoka. Mama alimtupa, lakini kumtupa kwake ni kwa ajili ya okoke. Ndugu walimtupa, kutupa kwao kwa ajili ya malizike. Huyu alitupwa na huyu alitupwa, lakini huyu alitupwa na ndugu, lengo na madhumuni kwa ajili ya matukivu. Huyu alitupwa na mama, lengo na madhumuni kwa ajili apate kubakia, kwa ajili apate kuokoka na hili tatizo. Wajua saa nyingine kwaweza wewe uko kwenye jumba la gorofa kama hii matatizo yalitokea kule London miskini, nyumba flat ya 5 ya waka, flat ya 4 na ya 5, si tuko ya 7, kushukika huwezi, hakuna ndia ya kushukika. Hizi nyumba zote zimeshika moto. Wajuu walikufa kwa kushindwa kushuka, wengine wakairusha, lakini gorofa ya 7 baba uirushe. Usiangalie kwenye sinema ukanena mimi nitaigiza, ukatoka yeah! Baba hatana nayo. Wale wamefungwa kamba haionekani. Kanena mbona mimi talijaribu? Hana wewe jaribu. Wakafa. Lakini nitakachokuelezea hapa, sangine mama aweza kuwa ana mtoto amemshika akasema hata mimi nimrushe, mimi nifanye nini? Mimi nife, lakini mtoto apate nini? Asurvive. Akaangalia popote pa kumrusha, kama kwenye lori, kama kwenye nini, asema mimi lengo la kumtupa si kummaliza, ni kutaka kufanya nini? Kumuokoa. Na cha kushangaza sasa, cha kushangaza, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea kwamba Nabii Allahi Musa alizaliwa wakati wa watoto kuuawa, akamwambia mamake, wewe huyu mtupe. Akafanya hilo kwa kuamini kwamba haya maelezo ni maelezo ya kweli. Baada ya yule kutupwa, Yusuf kutupwa kwenye kisima akaokolewa, na Musa kutupwa kwenye mto akaokolewa. Lakini huyu aliokolewa na mikono ya wafanyabiashara. Nabii Musa, wale walomuokoa walimuokoa. Wajaat sayaratun fa arsalu waridahum fadla dalwahu qala ya bushra hadha ghulamun wa asarruhu bidhaa. Bidhaa hii tumeipata, itakwenda kuzanya mali haya. Kijana ung'ara huyu, amuonaye atataka kufanya nini? Kumnunua. Lakini angalia, aliokotwa huyu, alipatikana kwenye kile kisima, alitolewa kwenye yale maji, lakini mikono iliyomtoa ni mikono ya watu ambao kwamba hawana fikra ila katika nini? Biashara. Ama Nabii Allahi Musa alifika mpaka kwenye ala Firaun. Hao hao ala Firaun, mke wake Asia ukitizia kwenye mto na zibinti binti, mara wana kidude huowea, hey, kichukueni kile. Wanawake wakakiogea wakataka kishika. Na cha ajabu kikubwa kwamba hiyo bahari aliokolewa huyu Nabii Musa ni kijana hata hayanyonyeshwa, ndio bahari aliozamishwa Firaun. Asojua kuogelea alivuka, ayuao kuogelea akafanya nini? Mungu akitaka kukuokoa hukuokoa kwenye mahala ambako watu huzama. Pale alipozamisha watu ndio wewe Mungu akakutoa. Waswahili kuambia umetoka tundu ya manake, aingia kwenye tundu la sindano hatoki tena. Hela wewe uingie kwenye tundu la sindano na kwanza utaingia iye na mpaka uingie hapo kutoka, manake hakutokeki tena. Sasa Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba hey, pale mahala ambako kwamba aliyekuwa kijana dhaifu, hana uwezo, hana nguvu, hana lolote aweza kulifanya, lakini akaokoka. Tukaja tukawatia watu na nguvu zao, wametoka, wamejipanga na silaha na kila kitu, tukawazamisha. Sasa kuna mahala Mungu hujalia Mahala pale pale kawa mtu ni wa kuadhibika, na mahala pale pale mtu akawa ni mahala pa kuneemeka. Huyu Nabii Allah Firauni, huyu Nabii Allah Yusuf alipotukuliwa na wale watu akaenda kumzanya, akanunuliwa na Azizi Masr. Azizi Masr akamtukua yule mtoto kwa utukufu wote, akaenda naye mpaka nyumbani. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Waqala alladhi ishtarahu limraatihi akrimi mathwahu. Yule alomnunua akamwambia mke wake, hey, mtukuze huyu kijana, asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, sisi hatujazaa. Maana lile fahali lilikuwa halizai, sio hazai tu. Ule mume ule alomnunua Yusuf ilikuwa hafai. Najua nafikiri maana hafai, tukinena mwanamume hafai wajua maana yake. Na kiwa huisi basi weomba siku zote Mungu akujalie usiwe hufai. Maana yake ni hatari ukiwa hufai, ukiwa hufai kwa mwanamke wewe basi ndo hufai wewe katika jamii. Sasa yeye hafai, akakieta kijana ndani ya nyumba. Ukizia na mke siku zote wewe humshughulikii lolote, kisha umwete kijana, umemwambia nini ule mke? Mke akamwambia usiwe hono, si wasia wa kunipa mimi, nikiangalia uzuri takiangalia uzuri uzuri tena. Yusuf akaingia mikononi mwa mwanamke, mwanamke aliopewa wasia na alomnunua. Musa aliokotwa huko akaletwa na walezi ya kazi Firauni, naye wale kwenda kumtukua Firauni, huyu ameingia. Firauni nini? Kijana huyu, kijana bila shaka wa Banu Israeli imetupwa huko, huyu bila shaka ndiye. Hey, ete wawapi watendaji? Kaitwa mtendaji hapo, malize. Mke wake akamwambia la taktuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu. Ibara ile ile aloisema yule mume kumwambia mkewe, huku mke asema kumwambia mumewe. Ibara ni subhan, yani ni nani alopanga storia kama hii? Angalia wewe, yani alomnunua Yusuf ende amwambie mkewe, kijana huyu mwangalie vizuri, henda katufaa, au kama hatotufaa tutajalia tuwe na angalau na sisi tuwe tunaye kijana hapa nyumbani. Ibara hiyo hiyo Firauni ataka kuua mkewe, amwambia my darling. Na amri kitoka kwa mke huwa ina nguvu. Waambiwa siku zote kijana akitaka kitu kwa baba asimwambie baba nataka basikeli, awe mwambie mama. Mama ajua wakati gani, kuna wakati ono huna budi utatia saini. Hukungojea mpaka akaona vile wataka kufunga swala akakwambia subiri. Mando elahi cheki tia saini hapa. Ah, mke wangu anichelewesha, haya. Alasiri itatoka. Wanawake, mwanamke ayua na ana lugha na akizungumza na wewe na ayua. Wajua ukiona mwanamke huomba jambo kwa mumewe haitikiwi, shati mwanamume awe ana kaswatul qalbi sana, yani mume amesusua moyo sana, lakini mwanamke ana lugha, akinena na wewe na mato akikuangalia, wallahi utatia saini tu. Utatia saini. Labda awe ni ule mwanamke atoka jeshi labda. Hebu katia chapaa kidogo. Hapo haitokuwa. Lakini hawa wanawake tu wa sisi wa kikwetu, we kuna na miti miti fulani ya kufungia kwenye kitu au kwenye mbavu, lazima utatia saini. Hatari kwa usalama. Sasa mwanamke huku Firauni ashaona kwamba hapa huyu ndiye huyu. Tena Firauni ile kuinama tu Nabii Musa akamshika ndevu namna ni kijana kidogo, vuta ndevu kwa kweli hataki kuziata. Na Nabii Musa Mungu alikijalia kina nguvu kuanzia ujanani.
Sasa na huyu Firauni ni kilikuwa kitonche kifupi fupi, poleni sineni wafupi mafirauni. Ni maelezo katika tarehe. Maana mwana Said Majid ametoa mato. Asa amemshika ndevu akamvuta. Salala mtoto mdogo ndio huyo huyo, one mambo. Huyo atafahamu. Hajui lolote. Kamba la taktuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu. Angalia huku Yusuf mume amuhusia mke kufanya nini? Mume yuamuhusia mke kumtazama nani? Mtoto. Huku Nabii Musa mke yuamuhusia mume huyo mtoto tu. Huko. Sasa tuangalie hawa wanawake wawili. Je, ni mwanamke gani atakuwa na amani zaidi kwa mmoja katika hawa wawili? Wote wasia ni kwa wanawake. Waweza ukapata mwanamke ikawa ni pepo kwako wewe, naweza ukapata mwanamke ikawa ni, insha Allah taala, Mungu akituweka hai kesho tukuelezee vipi na uangalie nani anaopanga hivi vitu viwili vifanane. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naona hizi saa zimeketi sampuli sampuli, nirekebishiani hii iko saa kinyume.